Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena ndugu zanguni kwenye chaneli yetu hii, mahali tunapojifunza zaidi kuhusiana na neno la Kristo au neno la Mungu, kuweza kujua, kwa sababu kuna watu wengi tumeshindwa kuwa na majibu ya maswali tunayojiuliza. Lakini niko hapa kwa ajili ya kujibu maswali ya ndugu zetu ambayo wanakuwa wanayauliza, ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatusaidia na sisi kuweza kuelewa ni nini ambacho tunafaa kukielewa. Na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na mada tunayoiangalia siku ya leo, je, ni halali binti ambaye ni mjamzito tayari kwenda kufunga ndoa madhabahuni? Je, ni halali binti ambaye tayari ameshakuwa ni mjamzito kwenda kufunga ndoa madhabahuni? Ni kitu ambacho kinaweza kikawa watu wengi wanajiuliza, na tumewahi kuona ndoa za namna hiyo. Lakini nataka unisikilize vizuri. Mimi nasema si halali kwa sababu ya matokeo fulani fulani ambayo yatakuja kutokea hasa dhidi ya yule kiumbe aliyeko wapi, aliyeko tumboni. Naomba unisikilize vizuri sana. Biblia kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kufuata namna ya dunia hii ikoje? Namna ya dunia hii, watu wa dunia hii wanavyofanya ni kuwa mtu anakuwa na mpenzi wake, na akiwa na mpenzi wake wanaenda wanaenda mpaka mwisho wa siku yule akishapata ujauzito, ndio huyu mwanaume sasa anakuwa na uhakika kuwa huyu mwanamke kumbe anazaa, na kama anazaa sasa naweza nikamuoa. Kwa hiyo wao wanasemaga huwezi ukauziwa mbuzi kwenye gunia. Lakini hii ni tofauti kwa sisi wana wa Mungu ambao tumemwamini Yesu Kristo. Na kuna watu wengine utakuta wanatetea kuwa hiyo ni sawa kabisa mtu ambaye ni mjamzito kuolewa, lakini ukumbuke, yani mtu ambaye tayari ameshakuwa mjamzito alafu aje kufunga ndoa madhabahuni, kwa nini basi wasisubiri kwanza aweze kujifungua alafu baadaye waje wabariki ndoa? So, nataka unielewe vizuri, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao sasa kanisa na lenyewe limeanza kuchukua taratibu za duniani, limeanza kuchukua taratibu za ulimwenguni. Kwa kuta mtu na tumbo lake huku mbele anaenda kufungishwa ndoa kanisani. Madhara yake ni yapi? Madhara yake ni haya kuwa kwa kufanya vile, maana yake huyu anayemuoa huyu mama, kwa sababu kumbuka kile kiumbe tumboni kiko connected na mama mzazi ambaye ndo mama huyu amebeba ule ujauzito. Maana yake kile kiumbe kinaweza kuhisi kupitia mama, kinakula kupitia mama na kinasikia pia kupitia mama. Oh, mtu mwingine anaweza akasema sasa mtoto aliyeko tumboni, kiumbe kilichoko tumboni kinawezaje kusikia kupitia mama? Nikupe mfano mmoja. Biblia inaeleza kwenye kitabu cha Luka pale sura ya kwanza, anasema kuwa Mariam alipanda kwenda kumuona jamaa yake Elizabeth, ambaye Elizabeth alikuwa ni mke wa mzee Zakaria, ambaye walikuwa na muujiza unaofanana, ambapo huyu Mariam ana ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini Elizabeth naye amebeba mimba katika umri ambao ulikuwa haustahili yeye kuwa awe ni mjamzito. Kwa hiyo Biblia inasema akatoka sasa Mariam kwenda kwa jamaa yake Elizabeth. Biblia inasema walipokutana, kitoto kikacheza tumboni, akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kunena. Na maana yake hawa watoto walikuwa na mawasiliano kati ya huyu mtoto aliyeko tumboni kwa Mariam na mtoto aliyeko tumboni kwa Elizabeth, walikuwa wanajuana. Ni viumbe wadogo hawa. Sasa unaweza kusema ni kwa vipi? Ni kwa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yule kiumbe kwa sababu yuko connected na mama, na ndio maana yule kiumbe kucheza automatic Roho Mtakatifu anaanza kumshukia mama, anaanza kunena kama ishara sasa kuwa hii mimba ni kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana yake ndiyo iko namna hiyo. Sasa madhara ya mtu kuolewa, kufungishwa ndoa madhabahuni, niseme kufungishwa ndoa madhabahuni akiwa tayari ni mjamzito, ni kuwa huyu mwanaume atakuwa anamuoa mama pamoja na kiumbe kilichoko tumboni. Naomba unielewe, na mambo haya yanahitaji uwe rohoni ndio uweze kuelewa. Lakini ukiwa unafikiria kwa mwili utaanza kubisha, utaanza kupinga. Ndio matokeo yake. Sasa matokeo ndio tutakuja kuyaona kwa mtoto. Matokeo yanaanza kuwa namna gani? Huyu mtoto anakuwaje kuwaje?
Ndugu zanguni, hili ni jambo la muhimu sana. Tasema kuwa watu kama imetokea bahati mbaya wakawa huyu dada amepata ujauzito, it is better kuacha kwanza ajifungue. Akishajifungua ndipo aje kubariki ndoa. Sasa wengi waga wanakimbilia kufunga ndoa wakati ni mjamzito, eti wakidhani kuwa huyu mtoto sasa atakuwa amezaliwa wakati hawa tayari ni wanandoa. Lakini ukumbuke hiyo ni namna ya kufuata namna ya dunia, na Biblia inatuambia wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini? Kwa kufanywa upya nia zenu. Jambo la msingi sana hili. Nikusomea andiko moja hapa kutoka kitabu cha, ili andiko ni kutoka kitabu cha Zaburi, uone Daudi anachokiongea, alafu tuone hapo hayo madhara yanakuwaje. Daudi anachokiongea kitabu cha Zaburi 51 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5, Zaburi 51. Anasema hivi: E Mungu, ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Mstari wa 5 ndio pointi yangu hapa. Anasema yani haya yote haya anayoyaongea haya, tunajua mapito ya Daudi, tunajua kuchemka kwa Daudi, tunajua makosa mengi ya Daudi aliyofanya. Though anajulikana kama ni mtu mpendwa apendezaye moyo wa Mungu, Daudi. Na maana Mungu mwenyewe anamtaja kupitia Nabii Samuel kuwa yuko aupendezaye moyo wangu. Yaani Daudi anajulikana kuwa ni mtu aliyeupendeza sana moyo wa Mungu. Lakini angalia yote yanayomwandama, mstari wa 5 anatoa majibu. Anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Si kama unaelewa, kwa sababu hii kabla ya kufunga ndoa ni mimba hatiani, imechukuliwa hatiani. Ni kitendo cha uzinifu kimefanyika, ndio ikaweza kupatikana hii mimba ya huyu mtoto. Badala mumwache kwanza azaliwe kwanza, ili sasa nyinyi muende mkabariki ndoa na mtoto aende akabarikiwe. Katika hiyo kuchukuliwa mimba hatiani, tena mnaenda madhabahuni tena kufunga ndoa. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu, kwa sababu hili ni swala linahitaji ufunuo zaidi. Makosa ndiyo huwa tunafanya, na ndio maana msamaha wa dhambi upo, lakini kitu tunachokiongelea ni tofauti. Sio kuwa tunahukumu, hapana. Mtu mwingine anaweza akasema kwa unahukumu watu ambao wamepata ujauzito wasifungishiwe ndoa madhabahuni. No, mimi nasema ni bora kwanza mtoto azaliwe, waache, alafu wao waje kuibariki ndoa sasa wapi? Madhabahuni, kuwa okay, sasa tunaenda kwa namna hii. Kwa hiyo hasa hilo ndilo lilivyo. Sasa ukiangalia mwanzo wa Daudi, Daudi alikuwa ni mtoto wa mzee Yese, lakini Daudi hakuwa ni wa mama ambaye mama huyu na ndugu zake wale wengine, alikuwa ni mtoto wa nje wa mzee Yese. Lakini Daudi ukoo wake unarudi nyuma kabisa mpaka kwa Rahabu. Rahabu ambaye Rahabu alikuwa ni nani? Alikuwa ni kahaba. Kwa, unaona kitu cha kuzaliwa. Lakini angalia pia hata huyu nabii Yeremia, ukisoma sura ya 16 ya Yeremia, anasema kuzaliwa kwako kwatokana na Mhiti na Mperizi. Maana unaona hapo kwenye kuzaliwa. Sasa hii ndio madhara sasa ya mtu. Leo hii tunasema mtu tunamfungisha ndoa wakati tumbo liko kule mbele. Yaani hii nadhani haikai sawa. Haikai sawa. Ndio maana mwanzo nikaanza kukuambia kuwa Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, kwa sababu duniani huko ndivyo wanavyofanyaga. Mtu akishakuwa ni mjamzito basi hapo hapo na ndoa kabisa inafungwa, kwa sababu huyu mtu amejihakikishia kuwa mke ninayeoa kumbe ni mke ambaye anazaa watoto. Umenielewa vizuri? Haya, madhara tena mengine haya. Nikupe mfano wa Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim aliyewahi kwenda Misri kule akadanganya kuwa Sara ni nani? Ni dada yake. Okay, hiyo ikapita. Ikaja tena awamu nyingine akaja kudanganya tena Gerari, kwa mfalme wa Gerari alikuwa anaitwa Abimeleki. Akaenda akadanganya tena, lakini wakati huu anadanganya kuna kiumbe kiko tumboni, ambacho kiumbe hiki ni nani? Ni huyu Isaka, yuko tumboni kule. Kwa wakati Ibrahimu anadanganya, kile kiumbe kule tumboni kinasikia. Imeenda, hiyo ni Mwanzo 21. Imeenda, imeenda, unakuja kwenye Mwanzo 26, unakuja kukutana na Isaka anaenda na tabia zile zile za nani? Za baba yake, za kudanganya.
Isaka ameenda naye Misri wakati njaa imekolea, akafika kule naye akadanganya mkewe ni dada yake pia. Kumbuka ni uongo ule ule, lakini huyu wakati Ibrahimu anadanganya, kiumbe kilikuwa wapi? Kiko tumboni. Maana yake kinasikia. Kama mtoto unaweza kumsemesha akiwa tumboni, anasikia, sio kuwa asikii. Anasikia, ndo baadaye hivyo taanza kuli. Kwa nini mtu kwenye ujauzito anaweza kaanza kunenewa maneno mabaya na akizaliwa atafuatisha vile vile? Kwa sababu yale maneno yaliingia, kwa sababu ile kusikia kupitia sikio la mama, mtoto anakuwa connected kule tumboni. Kwa naomba hili jambo sio jambo la kulichukulia kwa mzaa, ndugu zanguni, ni jambo serious kabisa. Lakini ukiona kuanzia ule uongo wa mzee Ibrahimu, amedanganya mara mbili, akaja tena Isaka naye akadanganya, ngoma inakuja kwa mtoto wa Isaka ambaye ni Yakobo, naye akadanganya vile vile. Haya, amekuja amedanganya na wao pia watoto wa Yakobo na wao wakaja wakamdanganya baba yao vile vile. Kwa unaona ilikuwa inaenda generation after generation after generation. Ndio maana tunasema hii haifai mtu kufungishwa ndoa kanisani akiwa ni mjamzito. Inabidi waende kwanza hawa watu wakafanyeje, akajifungue kwanza, waishi tu, waishi pamoja na msamaha wa dhambi tayari upo, kwa waende waishi, na baada ya kuishi, baada ya hapo hawa watu sasa waje wabariki ndoa. Ndivyo namna ambavyo inavyotakiwa. Lakini kwenda kumfungishia ndoa, manake huyu mwanaume atakuwa amemuoa huyu, ameoa na kiumbe kilichoko tumboni. Matokeo yake mtakuja kuyaona mbeleni. Kama mtoto wa kike atakuja kuonekana mbeleni, kama mtoto wa kiume yatakuja kuonekana mbeleni. Ndio maana mara nyingi watu washangaa, mbona ushoga umekuwa ni mwingi, mbona na nini na nini? Kumbe unakuta wengine pia ni kwa sababu walifungishwa ndoa wakati kiumbe yuko tumboni, na huyo kiumbe ni mtoto wa kiume. Kwa maana yake yale maneno yanayosikika, ninakuoa wewe, nitakupenda na hivi na hivi na hivi, maana yake yanafanyaje? Yana reflect. Na ukumbuke pale ni madhabahuni. Kwa ndo maana mimi nasema ndugu zanguni, haifai kumfungisha ndoa mtu ambaye ana ujauzito. Inabidi aende akajifungue kwanza. Baada ya kujifungua ndipo sasa afanye nini? Aje abariki ndoa. Na wengi hapa nikiongeaga hivi huwaga mnanilaumu, oh, haya ni mafundisho kutoka kuzimu. Sasa kama kutoka kuzimu, wewe achana nayo, nenda ukasikilize mafundisho ya kutoka mbinguni. Tatizo wengi hatutaki kufesi ukweli au kuukabili ukweli wa kile neno la Mungu linachokiongea. Na mimi ninachokifundisha hakitoki nje ya neno la Mungu. Ni neno la Mungu ndicho ninachokifundisha. Na washukuruni sana ndugu zanguni, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.